Daudi Joseph. Nilivyoona mimi nilikuwa kwenye hii gari hapa hivi. Sasa huyu jamaa akatokea huku. Alipofika hapa ndio ikamhamisha baiskeli, akampiga maji, akaja akadondoka kwenye msingi, kapiga kwenye msingi hapo. Alipopiga kwenye msingi akarudi kwenye maji. Aliporudi kwenye maji hajaonekana tena. Nimetoka hapa kwenye gari kuja hapa, alikuwa hivyo mwenzangu hapa bodaboda. Tukasema kwamba tumuokoe. Hajaonekana tena, tumefuata labda kwenye kalavati kule mbele, hajaweza kuonekana. Kwa akawa akapotea kwenye maji kwa namna hiyo.
Sawa, ilikuwa iko spidi na basikeli. Sasa na maji yalikuwa yameshafurika hapa, kwa hiyo yale maji yakamchota, akaja akajipiga kwenye mtaro pale. Unaona, baada ya kujipiga pale sasa, yani aliporudi hivi, sawa, alipokutana naye na makutaniko haya maji hapa, sawa, yalimzungusha, alionekana kisogo tu hichi. Alivyozama pale sasa, mimi nashuka kwenye pikipiki na huyu jamaa anatoka kwenye gari huku kwamba tumuokoe. Alivyozama hapa sasa, hatukujua sasa huko mbele, hatujamuona tena. Yani alivyozama hakuibuka tena moja kwa moja. Kwa hiyo tulifanikiwa kutoa basikeli tu.
Ni mtu wa makamo gani?
Ni mtu mzima. Maana kile kitendo cha yule mwenzangu, kwa sababu yeye alikuwa kwenye gari ile, kile kitendo cha kushuka, mimi nakuja kuangalia hivi, yeye ndo anamalizikia mtaroni. Kwa hiyo sasa sijajua kama alikuwa amelewa au hajalewa.
Bana, kwa majina naitwa Emmanuel Vedastus, ni mkazi wa hapa hapa maeneo ya Kitunda Road. Bana, mimi naweza kusema kwa upande mwingine shuhuda wa hii tukio. Hii tukio limetokea baada tu ya mvua kuanza kama nusu saa hivi. Kuna jamaa alipita na baiskeli akiwa anatokea maeneo ya hospitali akiwa anaelekea upande huu wa kaskazini. Kafika maeneo hapa maji yalikuwa ni mengi sana, akivuka barabara kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Alivyokuwa anavuka, yale maji yalikuwa na nguvu. Yalivyomwangusha chini, akashindwa namna ya kujitetea pale kwa sababu maji yalikuwa na kasi. Yakampeka kwenye msingi. Baada ya kupeleka kwenye msingi, akajikuta yeye katangulia, basi kana anamfuata kwa nyuma. Kwa hiyo baada ya hapo tukio lilifuata hatukumuona mtu. Baada ya hapo kama dakika ngapi tukakutana na baiskeli tu hapo. Ya jitihada tulizozifanya sisi ni kusogea eneo la tukio kwa sababu unajua vitu kama hivi hapa vinahitaji utaalamu. Kwenye maji bwana, unaweza kusema ukasaidia kuokoa au uingie kwenye maji ukasababisha majanga mengine. Hatuna utaalamu huo wa kufanya kuokoa mtu kwenye maji. Kwa hiyo tubaki tu kusikilizia, labda maji yatapungua tuweze kutafuta utafiti mwingine.
Ni kifo kweli kimetokea, lakini inasababishwa na miundombinu. Miundombinu ni mibovu. Ukiangalia watu wakubwa wameruhusiwa kujenga hapa, sasa maji yanakuwa hayaendi kule yanakostahiki, yanapita kwenye nyumba za watu. Na hilo sio lalamiko la leo tu, lina muda mrefu. Hatusikilizwi sisi viongozi huku kwenye kata ya Kanyenye. Kwa hiyo tunaomba wakubwa waje watizame, wafuatilie kwa utaratibu mzuri.
Mtaa tumekaa juzi juzi na tukaona tatizo hili lipo la uchafu la maji kuziba mfereji hii, na tumeshazungumza, tumeshawaambia wananchi kwamba sasa sisi wenyewe kwanza tuanze kusaidia kufukua mifereji hii, lakini hata hivyo tumezidiwa. Tunaiomba TARURA sasa ifanye kazi ya kutusaidia, tupe nguvu waweze kufukua mfereji hii. Maji ni mengi kweli, yanazidi, yanapita juu ya barabara. Sasa yanapopita juu ya barabara tunapata athari kubwa sana kwa wananchi kule, maji yanaingia ndani, sio leo tu, na taarifa inajulikana, yanaingia kwa wananchi huko ndani, huko chini huko wanaharibu sana, maji yanaingia ndani. Na tukio lililotokea usiku ndio inaonekana kielezo wazi kwamba sehemu hii maji ndivyo yalivyo mengi, na sehemu hii ndio imesababisha yule mtu kafariki kutokana na mfereji haionekani.
Mimi naitwa Saidi Juma. Kuna mambo mengine ya kimsingi lazima serikali au watendaji wenye vitu wa mtaa wayaangalie kwenye mitaa yetu. Kuna vitu vingine vinasababishwa na hali ya mitaro kuziba, kuna hali ya ujenzi, wengine wamejenga kwenye maeneo ambayo yanazuia maji, kiasi kwamba maji yanapokuwa kwa wingi na yakija kwa kasi lazima yatawanyike kwenye sehemu ambayo yanaleta athari, kwa sababu ukiangalia ile eneo tuliyopo hili, nyinyi ni waandishi wa habari, wananchi wanaona. Tuangalie tu kilichosababisha haya mafuriko kwenda ovyo ni kitu gani. Hapa itakiwa uwe msingi uwe wazi huu, lakini kuna watu wameruhusiwa, wameshajenga mpaka msingi wenyewe uonekani. Na hapa ni mji mkubwa huu, una waandishi, una watoa vibali vya ujenzi, sijui hawazingatii haya mambo. Wanapotoa vibali vya ujenzi wanaruhusu watu wanajenga tu mpaka maeneo ya miundombinu ya maji. Hili ndio tatizo kubwa katika mji wetu kwa sasa.
Huyu mtu jana tulipewa taarifa muda wa saa 1 jioni kwamba kwa mtu amepata changamoto karibu na Kiota. Tukafika, lakini hatukuweza kumuona, maji yalikuwa ni mengi na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa kumuona. Lakini muda wa saa 4 usiku tukarudi tena, lakini hatukufanikiwa pia kumuona. Huko hatukufika sana, tuishie upande wa pili kulingana na maji sio mkomba ameelekea upande Ule. Lakini nashukuru sana kwa taarifa yenu kutoa, kumshukuru mtendaji wa kata ya Kanyenye pia kwa taarifa hiyo kwa baadhi ya wananchi. Niombe sana, unapoona mvua inanyesha ya hali yoyote, jaribu kujikinga sehemu salama. Maji unaona ni mengi, usifikiri kwamba una gari, una pikipiki au una baisikeli unaweza ukavuka salama. Hapana, hakikisha unajikinga sehemu ambayo ni salama, kwa sababu unaweza ukahisi ni sehemu salama, kumbe kuna bonde na maji yakawa na nguvu. Wakati unapita maji yanaongezeka upande wa pili kwenda upande mwingine, yakakuomba au yakakuzoa kuondoka na wewe. Ndio changamoto ambayo tumekutana nayo hii hapa jana. Lakini cha pili, kama umetumia kilevi cha aina yoyote kile, hakikisha unakaa sehemu salama mpaka pale aina ya kilevi chako kitakapopungua, ndio uendelee na safari yako. Lakini kingine, mvua inapokuwa inanyesha pia kujikinga, maana yake kuna wakati kunakuwa na radi. Epuka sana kutembea wakati radi zinapiga. Inawezekana mkubwa wewe kuchukuliwa kupigwa na shoti ya umeme wa radi. Kwa hiyo tuepuke sana hicho kitu. Lakini mwisho kabisa, matumizi ya namba za moto nchi nzima hususan Tabora ni 114. Ni namba ya bure, lakini tumia kwa matumizi yafuatayo. Moja, kama ilitokea hapa, lakini pili, kutokea kwa majanga ya moto. Tatu, mtu anadumbukia katika shimo, bwawa au na sehemu yoyote hatarishi. Lakini nne, ni pale unapohisi kwamba unahitaji msaada wa jeshi la zimamoto kwa namna yoyote ile.